Alikuwepo anapita akaondoka, Sam pia naona ameondoka pia.
Wengi tu.
We bado upo. Huu mwaka wa 12 umesema.
Na mbili.
Ni nini ambacho kinawafanya wale waondoke afu wewe unaendelea kubaki? Kama ni maslahi au ni nini? Kwa nini unaendelea?
Mimi nitatumia msemo sio rasmi, lakini naomba ueleweke. Wanasema Waswahili, ukiona mtu anang'ang'ania gari bovu ujue kuna mzigo wake.
Kwa kuna mzigo wako.
Upo wa kutosha tu.
Ambao leo tumeona, si ndio?
Na vingi vingine vizuri ambavyo hamjapata nafasi ya kuviona, lakini kiukweli niko sehemu salama, niko sehemu ambayo nipo comfortable na niko sehemu ambayo natakiwa kuwepo kwa sababu oh yeah.
Bwana Dulla, mimi ni kazi hapo hapa, samahani kwa kukatisha. Hii zawadi ya gari leo Benz ni dream, ushawahi kufikiria kichwani hata katika mafikiri yako tu kwamba siku moja nitakuja kumiliki Benz? Ushawahi kufikiria hicho kitu?
Mimi nilikuwa nimefikiria kumiliki V8 Cruiser, magari fulani ya juu.
Kwa hiyo vipi, imekushtua hii au imekuwa?
Of course mzee wangu, he? Vipi bana? Nataka niwe muongo? Ah, hiki kawaida sana huo uongo. Ni kitu kizuri kikubwa na kimenishtua na nimekuwa na furaha kama umesikia nilichokizungumza pale. Umeona sababu ya mimi kuwepo hapa kwa miaka 12 bila kwenda popote. Umeelewa? Si kwamba nilikuwa sifatwi ama sikuwa napata deals, lakini deal ambazo zilikuwa zinakuja unapima. Unajua mimi nina familia, siko ghetto kimpango wangu, nimebeba kundi kubwa la watu nyuma. Kwa maamuzi ninayoyafanya yanawahusu pia timu yangu nyuma. Kwa hiyo ndo sababu ya mimi kuendelea kwa hapa. Shukrani.
Upya wa Planet Bongo ukoje?
Mwisho Dulla, sikia, umepewa urais wa Bongo Flava. Kuna nafasi tatu hapo bila kujali kituo chochote kile. Makamu wa rais utampa nani na waziri mkuu utampa nani?
Nimeonyesha leo wako pale, makamu wa rais yuko pale, Leicester City, yuko pale Fred Mbunji.
Hiyo ni hapa hapa wewe.
Hao ndo watu ambao wanafanya nao kazi mzee.
Sema kuna maswali yangu mwanangu na.